Tulitoa hapa hoja au alisema kwamba hoja ya mizigo inayotoka Zanzibar kuja bara imeondolewa kodi zile ambazo zilikuwa ni kodi mara mbili, lakini bado hoja hii inaonekana kuwa ni changamoto hasa kwa mizigo midogo midogo ambayo inatoka Zanzibar kuja bara. Mheshimiwa Naibu Spika, iliyoondoka ni hoja ya wafanya biashara, lakini haijaondoka hoja ya wananchi wanaosafiri kwenda Zanzibar na kurudi bara, wanaosafiri na mizigo yao midogo midogo. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani mtu mwananchi amesafiri na kilo 2 ya sukari anafika nao bara na ambiwa alipe kodi. Haiwezekani mwananchi amesafiri na TV moja, tena TV used, anakuja kutumia nyumbani, anafika bara anaambiwa alipe kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni nchi moja. Haiwezekani wananchi hawa anayetoka Morogoro kwenda Dar es Salaam halipi kodi, anaondoka na mizigo yake, anaondoka na mambo yake kama hayo, lakini hakuna sehemu yoyote ambayo anasimamishwa kulipa kodi. Lakini anatoka Zanzibar kuja bara, akifika Dar es Salaam anatakiwa alipe kodi kwa TV moja ambayo anakwenda kutumia nyumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili halijakaa vizuri, niombe sana serikali ifanyie kazi jambo hili. Bado kabisa haijakaa vizuri na inaleta kero kubwa kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaona magari ya nchi mbalimbali, nchi jirani yanayozunguka hapa Tanzania ama na hayana usumbufu wowote, hayaletewi usumbufu wowote, lakini kuna changamoto kubwa kwa usajili na utambuzi wa gari zinazotoka Zanzibar kuja bara kuweza kutumika hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu hii ni moja, Tanzania ni moja. Ni kwa nini mpaka leo hakujawekwa sheria inayotambua, inayosajili gari zinazotoka Zanzibar kuja kutumika hapa katika jamhuri hapa bara? Lakini niombe sana, jambo hili limezungumzwa muda mrefu sana na linaendelea kuwa kero. Niombe sana serikali, nikuombe sana waziri, utuambie ni lini utaleta sheria ya kuweza kuweka wazi masuala ya usajili wa vyombo vya usafiri.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Juzi tu nilinunua TV, nilipofika bandarini nikachajiwa difference 200,000. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa kweli kabisa.
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimepokea taarifa hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bado changamoto hii. Kwa hiyo tuombe sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja tuambie sheria ya usajili wa vyombo vya usafiri ni lini italetwa bungeni kuweza kujadiliwa na kuweza kupitishwa rasmi na kuondoa mkanganyiko na usumbufu huu unaotokea kwa vyombo vya usafiri vinavyotoka Zanzibar kuja bara.